Nije, sikuja. Lakini leo nimeagizwa na Mheshimiwa Rais mpendwa wenu nije, nimekuja. Kwa leo nimetumwa niwafikishie ujumbe wa Mheshimiwa Rais ambao ameniagiza nije niwaambie. Tumeelewana? Sasa nyinyi mlisema maneno mafupi barabarani, na huyu bwana amesema maneno mafupi, lakini mimi najua mengi. Shamba hili lilimilikishwa tangu mwaka 1988. Mmilikaji anajua alimiliki hekari 1750. Lakini mimi nimetafuta taarifa zangu nikajua kwamba kijiji hapo zamani, japo sheria namba 5 imetungwa mwaka 99, lakini vijiji bado hata zamani vilikuwa vinamiliki ardhi. Nilipokwenda kuangalia muhtasari wa kijiji, niligundua kwamba wanakijiji waliokuwepo wakati ule hawakumpa hekari 1750, walimpa hekari 1000. Kwa hiyo kwa wakati ule nikajumulisha tu nikajua kuna mtu alihongwa akaandika 1750. Kwa hiyo la kwanza ambalo nakuja kuambia hapa viongozi wa wilaya, maelekezo ya rais wakati wote mimi niliyoambiwa ni kufuata sheria na haki. Sasa kuna mambo siendi kumshauri, mambo mengine naamua hapa. Lile shamba ekari 750 litarudi kwa mkurugenzi wa halmashauri. Kwa nini nasema linarudi kwa mkurugenzi? Kwa sababu ardhi hii sasa imeshabadilishwa kwa sheria, si ardhi ya kijiji, ni ardhi ya kupanga, yani imeiva, ipangwe kimji, watu wengi wakae hapa. Kwa hiyo hapa leo mkuu wa wilaya, ekari 750 zinaondolewa na yule mmiliki yuko wapi? Mwakilishi wake nilikuwa naye kule, nimeshamwambia mfikishie ujumbe. Katika ekari 1750, ekari 750 alizipata kwa udanganyifu, zinaondoka zinarudi kwa wenye ardhi. Tumeelewana? Ujumbe umefika? Haya. Sasa mkurugenzi, Ekari 750 kwa sheria za mipango miji, eneo hili limeshatangazwa kwa GN.
Naam.
Limetangazwa kwa GN kwamba hili ni eneo la kupangwa kimji na limetangazwa mwaka Musa 2016. Tangu mwaka 2016 eneo hili limeshatangazwa, kwa Kiingereza wanasema ni town planning area. Kwa hiyo yeyote akaaje akae hapa anayo fursa ya kumiliki ardhi kwa hati ile ya mjini ya miaka 99. Sasa ili kila mwananchi wa hapa Mkuranga aweze kunufaika na ardhi hii lazima lipangwe. Nyinyi hamwezi kukaa wote hapa mkapanga. Maana nasikia jana walikuja watu na fimbo kutoka Dar es Salaam wanajigawia. Mjini hatufanyi hivyo, mtafungwa. Kwa hiyo shamba hili litapangwa ekari 750 kwa kushirikisha wadau ambao walikuwa na asili na shamba hili, lakini atakayegawa ni mkuu wilaya. Wilaya ndio watasimamia kugawa kwa haki. Wao ndio wataangalia kwa kuangalia sura zenu na historia yenu, watatafuta hao wenye sifa ya asili ya kupata viwanja hapa watapewa, na atakayepewa Mheshimiwa Rais ameagiza asitozwe ushuru wa serikali, apewe bure, na kila atakayepewa atapewa hati, atalipia gharama kidogo tu ya kupata lile jarada, lakini yale matozo makubwa atasamehewa.
Kwa sababu kwa madaraka aliyonipa mimi na uwezo wa kusamehe. Nilimsikia mwenyewe kwamba mpewe bure. Kwa hiyo ndugu zanguni, hizo ekari 700 ambazo mlituma wawakilishi wenu Dodoma na mlimlalamikia Mheshimiwa Rais, leo nimekuja kutoa suluhisho na mwenye mali anajua kwamba ekari 750 si zake, zinarudi wilayani. Nasema zinarudi wilayani kwa sababu kwanza hata hati hana, ninayo mimi. Yani simuombi hati. Hati nishachukua. Hati ninayo. Hili shamba hili halina hati. Hati ninayo mimi kama waziri wa ardhi. Hati ya shamba hili ekari 1750 nayo mimi. Hawezi kuchukua tena, nishachukua siku nyingi. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria huwezi kupanga eneo jingine ukapima viwanja kama eneo hilo lilikuwa na hati. Lazima hati ile ya zamani irudi, halafu tupange viwanja watu wengi wakae. Kwa hiyo ombi lako mzee na wazee wengine, Mheshimiwa Rais amelijibu. Sasa ile ardhi itabaki wilayani. Lakini subira, nataka nitoe onyo hapa Mkuranga. Hili shamba sio la kila mtu, ni la wale watakaopewa. Watapewa kwa sheria na watamilikishwa, itakuwa mali yao kwa miaka 99. Kwa hiyo ni marufuku kwa mtu yoyote, kama walivyokuja juzi, wengine wamekuja na mabasi kutoka Mbagala, kutoka Dar es Salaam kuja kupimiana hapa. Ni marufuku, mtafungwa. Wa Mkuranga wanajulikana. Nataka kwanza, haki ya kwanza ya hapa 750 ni ya wananchi wa Mkuranga kwanza. Ikibaki sasa, raia yeyote wa Tanzania anaweza kaishi mahali popote, muuzieni hicho kiwanja mtu mwingine, lakini baada ya watu wa Mkuranga kutosheka. Na haki ya kupewa bure aliyosema rais ni kwa ajili ya wananchi wa Mkuranga tu, sio kila mtu atakayepewa ardhi Mkuranga. Wengine wote watalipa kama sio watu wa Mkuranga. Kwa hilo nimemaliza. Kamishna wa ardhi yuko hapa. Sasa hili shamba lilikuwa na mchoro tayari. Huu mchoro wa mpango wa hapa ilitayarishwa mwaka 2014 na lilipitishwa wilayani, mkoani na wizarani kwangu. Mchoro ule nimeufuta. Tunaanza upya. Kwa sababu tukitekeleza ule mchoro haukuwa na interest ya na hawa. Ulikuwa na interest ya yule mwekezaji mtu mmoja. Kwa hiyo lipangeni upya mkurugenzi. Kamishna wa mkoa utakuja kusimamia hapa. Mkurugenzi huyu ana hela za kutosha. Tafuta timu ya mkoa uje msaidie huyu, mpange lote sasa, shamba lote 1750 lote lipange. Lipangeni lote, sio hili tu la wananchi, pamoja na lile la mwekezaji lipangeni upya, liwe na mchoro mmoja. Sasa ndani ya eneo la mwekezaji, mkurugenzi, kama kuna eneo la barabara lako, kama kuna eneo la shule usimlipe hela lako, kama utatenga eneo la msikiti lako bure, kama ni eneo la kanisa lako bure, eneo la shule lako bure.
Naam.
Yale mengine yaliyobaki ndio mtaelewana, mtammilikisha upya.
Nashukuru sana.
Lakini maeneo yote yapangwe utaratibu. Watu wanazaliana, hata eneo la kuzika hawana. Sawa. Kwa hiyo nataka shamba hili lote la ekari 1750 lipangwe. Ekari 750 yatolewe maeneo yote ya umma, barabara na nini, viwanja vinavyobaki fanyeni uhakiki wana Mkuranga ambao Ulega na watetea ni akina nani, wapewe bure kama alivyosema rais. Ile 1000 iliyobaki ile ambayo ndio aliilipia, na yenyewe tutapanga humo ndani. Sisi wanaopanga ni sisi. Mlifanya makosa na makosa haya yanafanywa na halmashauri nyingi. Mnawaachia watu wanaonunua mashamba ndio wanaoamua kupanga mji wenu uwe namna gani. Ni makosa kisheria. Wanaotakiwa kupanga mji huu wa Mkuranga ni nyinyi, halmashauri ya wilaya, kwa niaba ya wanamkuranga. Haiwezekani mtu awe na shamba lake aje kupanga mji wa Mkuranga anavyotaka yeye. Mji huu akitokea mtu mwingine mwenye shamba pembeni atapanga kivyake. Mji hautakuwa mmoja, hautaungana. Kila mtu atapanga, na wengi wanapanga viwanja vidogo vidogo ili wapate faida.
Ukimwambia huyu mwenye shamba apange eneo la makaburi atakataa, kwa sababu makaburi atalipa wapi pesa? Kwa hiyo nyinyi simamieni upangaji. Hekari zote 1500. Sasa 750 yaliyopo katika 750 ainisheni na msimilikishe mpaka muje munisomeshe mimi ni akina nani hao wanamiliki na mpango wenyewe ni uone, nikisema ndio ndio mnamilikisha. Halafu nitampelekea taarifa Mheshimiwa Rais. Na yule bwana msimpe mpaka mniambie alubaki ya huyu bwana ni kiasi gani. Iwe ni 10%, 50%, halafu nikubali na tujue kabisa mnamwachia maeneo anayaendeleza namna gani. Nikishakubali ndipo sasa mtatekeleza. Tutampa hati yake kwa maeneo mtakayopanga nyinyi wakubwa wa wilaya. Tutawapa hati zao hao wananchi maskini wa Mkuranga ambao Mheshimiwa Rais imempendeza amewapa, na tutawapa bure hizo hati.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.